Ikiwa ni miezi kadhaa imepita toka kuhukumiwa kwenda jela kwa mwigizaji wa filamu Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama LULU, leo hii ameweza kutoa salamu zake kwenda kwa mabinti wote wa Tanzania na kuweza kutoa mchango wa pedi kutokana na kampeni ambayo imeanzishwa na kituo cha television cha East Africa Television inayokwenda kwa jina la Namthamini. LULU ameweza kumpa ujumbe huo Dr. Cheni ambaye pia ni mwigizaji mwenzake wa filamu hapa Tanzania. Nikinukuu katika ujumbe huo, kwanza niwapongeze kwa hii program, nimekuwa mfuatiliaji na naamini itakuwa na impact kubwa kwenye jamii. Kikubwa mimi Dr. Cheni ni mwakilishi, nimeleta pisi kadhaa za pedi ambazo zitakuwa msaada kwa wasichana wa Kitanzania. Huu ni mzigo wa Elizabeth Michael. LULU ameomba niwasilishe kwenu. Nimekuwa nikimtembelea mara kadhaa kumjulia hali na yeye ameomba ashiriki kwenye kampeni hii ingawaje hayupo, yupo jela. Zaidi amesema niwaambie anawapenda sana na anawatakia mabinti wa Kitanzania wawe huru katika kutimiza malengo yao, wasikate tamaa na Mungu atawasimamia. Ikumbuke kwamba Novemba 17 mwaka 2017 LULU aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela baada ya kukuta na hatia ya kumuua aliyekuwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba bila kukusudia. Endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com kwa ajili ya info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. I'm out.